Mwanamke mzima unakuwa mkatili namna hii?
Love me again, niende tena
Sasa unaenda kuozea jela.
moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Hebu tuende kwenye comment section hapo, kisha ucomment watu wewe, mimi nitaitikia watu wowo, Suzy huyo kakamatwa. Shughuli ya Suzy bana imekwisha. Finally tulichokuwa tunakiomba kwa muda mrefu, mashabiki wa Sandra na wengi ambao walikuwa wanatamani zaidi Suzy aweze kupotezwa kabisa apelekwe gerezani, sasa ameambiwa anaenda kufia jela, anaenda kuozea jela. So unaona tayari kitu kama kinaelekea mwishoni, kwa sababu hakuna event yoyote ambayo inafuatia, sababu Suzy ameamua kufunguka kila kitu, kaeleza A to Z, kwa sababu Sandra alikuwa anaogopa kusema ukweli, kwa maana yeye ndo alikuwa anahusika kutolewa mimba na Sandra alikuwa anafahamu, lakini hakutaka kabisa kueleza kwa watu wengine. Sasa Suzy akaona ya nini mie, acha nitoe mzigo kwenye moyo wangu, nafsi nilizozimaliza inatosha. Kawafungukia watu kila kitu, na kibaya zaidi, muda anafunguka polisi alikuwepo. Imagine hii. So mashabiki zake na Sandra, tuende kwenye comment basi jamani, na kabla ya kwenda kwenye comment, na kuomba sana please tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe and then tuende kwenye comment section hapo uniambie umeipokeaje taarifa ya Suzy kupelekwa gerezani. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na tutaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali na story ambazo ziko kuhusiana na tamthilia hii. Leo tuko na Love Me Again episode ya 148, 149, na kuomba sana subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa tayari bana, dua zetu tulizoomba kwa muda mrefu, najua wengi walikuwa ni Team Sandra, japo mimi nilikuwa Team Suzy. Kwa hiyo leo naumia sana kiukweli, kwa sababu Suzy ni miongoni mwa wanawake walikuwa na akili zaidi kwenye hii tamthilia kuliko wengine wote wale. Suzy jambo lake alikuwa akilifanya linatimia, japo ndo hivyo, za mwizi ni 40, sasa za mwizi zimeweza kufika. Lakini hii tamthilia unavyoona ni kweli inaenda kuisha ama kuna kitu kingine kitatokea ambacho kitasababisha moja kwa moja tamthilia irudi nyuma tena? Kwa sababu kama Suzy ndo anahusika kwa kila jambo, vipi kama Suzy wakiwa wanaondoka hapa akatoroka asifikishwe mahakamani ama polisi, hili jambo litaendelea ama vipi? Au kuna kitu kinatengenezwa hapa? Lakini kwa upande wako unavyoona hii tamthilia ndo inaenda kuwa mwishoni ama hii tamthilia unavyoona bado inaendelea sana, kwa sababu baada ya hapa Suzy atakuja kutoroka na aanze kutafuta tena na movie iendelee? Au wewe unaonaje? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, tamthilia inakaribia kuisha ama bado kabisa ndio inaendelea? Sasa tukija kwenye engo ya kuisha, tuzungumzie vitu kadhaa, kwa sababu zile siri zote ambazo tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na Suzy tumeshazifahamu. Na sasa kinachofuata ni nini? Ni Suzy kwenda gerezani, kwa sababu hana tena la kufanya mtaani, tayari ameshamaliza mambo yake. Na nikizungumzia kuhusiana na swala la hii movie kutokuisha, tutazungumzia engo moja tu ya kumuhusu huyu mwenyewe Suzy mwenyewe kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa kitu kinachoendelea sasa hivi kimekuwa na mashaka zaidi kwamba vipi kama Suzy akitoroka ama Suzy akaamua kwenda mbali zaidi ya hapo alipo, movie itaendelea ama vipi? Lakini tayari finally dua zetu zimeweza kupokelewa. So kinachofuata, what next, ni kwamba Suzy anaenda gerezani. Bana, mama mdogo alijitahidi sana. Hivi navuta picha kama mama mdogo angefariki mambo yangekuwaje? Kwa sababu kule Sandra aliweza kupigiwa simu na mama mdogo, aliweza kupiga simu na mama mdogo, na alipoweza kupigiwa simu na mama mdogo ndo akatoa taarifa polisi. Baada ya kutoa taarifa polisi, basi polisi walikuwepo pale pale. Na kibaya zaidi ni kwamba yeye alikuja kueleza kila kitu wakati akiwa anaongea na kina John, akiwa anawafokea pale nini, lakini hakujua kama kuna tatizo kubwa zaidi litakuja kumtokea kwa kile ambacho anakifanya. Baada ya hapo polisi wana mambo mengi sasa, wanadhani ni mapema tu, wakamnasa wakamchukua, na sasa wamemwambia kabisa anaenda kuozea jela. Ni kweli ataozea jela ama itakuwaje? Tuendelee kufuatilia kwa sababu kuna mambo mengi zaidi yako hapa. Hadi sasa hivi Mr. Tano hajafahamu chochote kinachoendelea. Ameona tu mapolisi wamekuja hivi na hivi na hatujaonyeshwa reaction yake. Navuta picha sana kama ikitokea Mr. Tano akafahamu, na lazima afahamu ukweli. Mr. Tano akifahamu ukweli kwamba huyu dogo ndo anahusika kuweza kummaliza, yeye ndo anahusika kwa ugomvi wa familia ya Mr. Tano. Ile mimba ambayo alikuwa nayo haikuwa mimba ya John, bali ilikuwa ni mimba ya King. Hata yule mjukuu wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Sandra, yeye ndo alihusika kumuua. Navuta picha sana Mr. Tano atachukua reaction kwa huyu, yani atamfanya nini? Kama yule tu mwenzake Naomi nusu akanyagwe kila kitu avunjwe vunjwe. Je, huyu ambaye amemuulia mjukuu wake, imagine, na amesababisha kabisa Sandra kuweza kupitia maisha magumu sana tena sana, itakuwaje bana? Huko mambo ni mengi zaidi. Sasa cha ajabu ni kwamba bana Sandra anaenda gerezani, kwa Mr. Tano hataweza kufanya chochote, lakini ambacho anaweza kukifanya ni kwamba kufanya akae jela miaka yake yote, kama askari alivyosema, huyu ataozea jela, ataozea gerezani. Sasa swali la kujiuliza ni kweli ataozea gerezani ama kuna kitu kingine ambacho kipo hapa tofauti kabisa na vile ilivyo. Sasa Sandra anawaza kwa nini ameweza kufanya hivyo. John naye anashangaa kwa nini Suzy amekuwa na roho ya kikatili kwa namna hiyo. Hivi Suzy angekuwa dada yako, yani ndio ile unaambiwa Suzy anafurahisha kwa kuwa sio nani, sio ndugu yako, lakini angekuwa ni ndugu yako, this is a painful moment. Yani najua kuna wengine hapo wanaumia hadi machozi yamewalengalenga, lakini wapo waliofurahi kwa furaha. Hebu kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ulifurahi sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mtoto kwenye comment section hapo weka emoji za kucheka, and then baada ya hapo basi subscribe channel yetu, kwa sababu update na mambo mazuri zaidi tunakuletea hapo, uchambuzi ukiwa ni ndani zaidi, tunapiga story kwa kile kitu ambacho kipo, na pia tunaelezea kwa undani zaidi kwa vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo tuko na Love Me Again. Mimi swali ninalokuuliza ni kwamba hii series inaendelea ama hapa tulipofika sasa hivi bana ndio inakwenda kuwa finali, kwa sababu mambo yote tuliyotaka tuyafahamu ndio hivyo yametimia. Tunachotaka tukione tu ni kwamba Suzy akiingia gerezani, kwa maana sasa hivi anapelekwa gerezani, hapo katikati ataweza kutoroka au hatoweza kutoroka? Na kama akiweza kutoroka, hii movie itaishia wapi? Kwa sababu mimi naamini Suzy ni mtu mwenye akili sana tena sana, so kila kitu kinawezekana hapo. Ukishangaa hata akajiua asiende gerezani au akatoroka, kwa sababu Suzy bana ni mtu wa plan. Kwani akisema anaanguka kifafa hapo, nani ambaye atamzingua? Hakuna hata mmoja. Kiasi kitakachofuata ni kumpeleka hospitali, na huko wakati wanampeleka hospitali wakizubazuba, Suzy huyo mwendo, kwa sababu Suzy ana akili sana. So kwa wale ambao ndugu zangu tulikuwa tunamshabikia Suzy bana, poleni, lakini mimi niwahakikishie tu Suzy huyu inavyoonekana hapa moja kwa moja anaweza akatoroka, kwa sababu ni kirahisi sana ameweza kumkamata, na mimi ninavyoona anaenda kutoroka. Kama asipotoroka basi tunakuwa finally tumemaliza jambo letu, na dua zile ambazo watu wengi zaidi walikuwa wanamuombea, mashabiki wa Sandra walikuwa wanaomba sana ziende kwake, basi itakuwa rasmi zimeweza kutimia. Sasa ni kipi kitajiri? Mimi nikwambia endelea kubaki nasi, kwa sababu muda unaofuata tutakuja kuzungumzia kwa kina zaidi kile ambacho kimetokea, na pia tutakuja kuona reaction ambayo ipo vipi, watafanikisha au watatoboa kwa hili jambo ambalo lipo tayari. Finally Suzy anaenda gerezani, kila alichokitafuta amekipata. Wanakuambia mwana kulifind mwana kuligeti, na kweli ameligeti. See you next time. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kunapoa zaidi na uwe familia kubwa ya Bongo Recap. Na pia kuna channel yangu hapo bana, inaitwa The Link, na pia kuna channel yangu hapo inaitwa Dulkan TV. Please sana naomba bonyeze neno subscribe kwenye hiyo Dulkan TV ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa. See you next time. Ciao.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Hebu tuende kwenye comment section hapo, kisha ucomment watu wewe, mimi nitaitikia watu wowo, Suzy huyo kakamatwa. Shughuli ya Suzy bana imekwisha. Finally tulichokuwa tunakiomba kwa muda mrefu, mashabiki wa Sandra na wengi ambao walikuwa wanatamani zaidi Suzy aweze kupotezwa kabisa apelekwe gerezani, sasa ameambiwa anaenda kufia jela, anaenda kuozea jela. So unaona tayari kitu kama kinaelekea mwishoni, kwa sababu hakuna event yoyote ambayo inafuatia, sababu Suzy ameamua kufunguka kila kitu, kaeleza A to Z, kwa sababu Sandra alikuwa anaogopa kusema ukweli, kwa maana yeye ndo alikuwa anahusika kutolewa mimba na Sandra alikuwa anafahamu, lakini hakutaka kabisa kueleza kwa watu wengine. Sasa Suzy akaona ya nini mie, acha nitoe mzigo kwenye moyo wangu, nafsi nilizozimaliza inatosha. Kawafungukia watu kila kitu, na kibaya zaidi muda anafunguka polisi alikuwepo.
Imagine hii. So mashabiki zake na Sandra, tunaenda kwenye comment basi jamani. Na kabla ya kwenda kwenye comment, na kuomba sana please tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe and then tuende kwenye comment section hapo uniambie umeipokeaje taarifa ya Suzy kupelekwa gerezani. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na tutaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali na story ambazo ziko kuhusiana na tamthilia hii. Leo tuko na Love Me Again episode ya 148, 149, na kuomba sana subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa tayari bana, dua zetu tulizoomba kwa muda mrefu, najua wengi walikuwa ni Team Sandra, japo mimi nilikuwa Team Suzy. Kwa hiyo leo naumia sana kiukweli, kwa sababu Suzy ni miongoni mwa wanawake walikuwa na akili zaidi kwenye hii tamthilia kuliko wengine wote wale. Suzy jambo lake alikuwa akilifanya linatimia, japo ndo hivyo, za mwizi ni 40, sasa za mwizi zimeweza kufika. Lakini hii tamthilia unavyoona ni kweli inaenda kuisha ama kuna kitu kingine kitatokea ambacho kitasababisha moja kwa moja tamthilia irudi nyuma tena? Kwa sababu kama Suzy ndo anahusika kwa kila jambo, vipi kama Suzy wakiwa wanaondoka hapa akatoroka asifikishwe mahakamani ama polisi, hili jambo litaendelea ama vipi? Au kuna kitu kinatengenezwa hapa? Lakini kwa upande wako unavyoona hii tamthilia ndo inaenda kuwa mwishoni ama hii tamthilia unavyoona bado inaendelea sana? Kwa sababu baada ya hapa Suzy atakuja kutoroka na aanze kutafuta tena na movie iendelee. Au wewe unaonaje? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, tamthilia inakaribia kuisha ama bado kabisa ndio inaendelea? Sasa tukija kwenye engo ya kuisha, tuzungumzie vitu kadhaa, kwa sababu zile siri zote ambazo tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na Suzy tumeshazifahamu. Na sasa kinachofuata ni nini? Ni Suzy kwenda gerezani, kwa sababu hana tena la kufanya mtaani, tayari ameshamaliza mambo yake. Na nikizungumzia kuhusiana na swala la hii movie kutokuisha, tutazungumzia engo moja tu ya kumuhusu huyu mwenyewe Suzy mwenyewe kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa kitu kinachoendelea sasa hivi kimekuwa na mashaka zaidi kwamba vipi kama Suzy akitoroka ama Suzy akaamua kwenda mbali zaidi ya hapo alipo, movie itaendelea ama vipi? Lakini tayari finally dua zetu zimeweza kupokelewa. So kinachofuata, what next, ni kwamba Suzy anaenda gerezani. Bana mama mdogo alijitahidi sana. Hivi navuta picha kama mama mdogo angefariki mambo yangekuwaje? Kwa sababu kule Sandra aliweza kupigiwa simu na mama mdogo, aliweza kupigiwa simu na mama mdogo, na alipoweza kupigiwa simu na mama mdogo ndo akatoa taarifa polisi. Baada ya kutoa taarifa polisi, basi polisi walikuwepo pale pale. Na kibaya zaidi ni kwamba yeye alikuja kueleza kila kitu wakati akiwa anaongea na kina John, akiwa anawafokea pale nini, lakini hakujua kama kuna tatizo kubwa zaidi litakuja kumtokea kwa kile ambacho anakifanya. Baada ya hapo polisi wana mambo mengi sasa, wanadhani ni mapema tu, wakamnasa, wakamchukua, na sasa wamemwambia kabisa anaenda kuozea jela. Ni kweli ataozea jela ama itakuwaje? Tuendelee kufuatilia kwa sababu kuna mambo mengi zaidi yako hapa. Hadi sasa hivi Mr. Tano hajafahamu chochote kinachoendelea. Ameona tu mapolisi wamekuja hivi na hivi na hatujaonyeshwa reaction yake. Navuta picha sana kama ikitokea Mr. Tano akafahamu, na lazima afahamu kweli. Mr. Tano akifahamu kweli kwamba huyu dogo ndo anahusika kuweza kumaliza, yeye ndo anahusika kwa ugomvi wa familia ya Mr. Tano. Ile mimba ambayo alikuwa nayo haikuwa mimba ya John, bali ilikuwa ni mimba ya King. Hata yule mjukuu wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Sandra, yeye ndo alihusika kumuua. Navuta picha sana Mr. Tano atachukua reaction kwa huyu, yani atamfanya nini? Kama yule tu mwenzake Naomi nusu akanyagwe kila kitu avunjwe vunjwe. Je, huyu ambaye amemuulia mjukuu wake, imagine, na amesababisha kabisa Sandra kuweza kupitia maisha magumu sana tena sana, itakuwaje bana? Huko mambo ni mengi zaidi. Sasa cha ajabu ni kwamba bana Sandra anaenda gerezani, kwa Mr. Tano hataweza kufanya chochote, lakini ambacho anaweza kukifanya ni kwamba kufanya akae jela miaka yake yote, kama askari alivyosema, huyu ataozea jela, ataozea gerezani. Sasa swali la kujiuliza ni kweli ataozea gerezani ama kuna kitu kingine ambacho kipo hapa tofauti kabisa na vile ilivyo. Sasa Sandra anawaza kwa nini ameweza kufanya hivyo. John naye anashangaa kwa nini Suzy amekuwa na roho ya kikatili kwa namna hiyo. Hivi Suzy angekuwa dada yako, yani ndio ile unaambiwa Suzy anafurahisha kwa kuwa sio nani? Sio Ndugu yako, lakini angekuwa ni ndugu yako, this is painful moment. Yani najua kuna wengine hapo wanaumia hadi machozi yamewalengalenga, lakini wapo waliofurahi kwa furaha. Hebu kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ulifurahi sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mtoto kwenye comment section hapo weka emoji za kucheka, and then baada ya hapo basi subscribe channel yetu, kwa sababu update na mambo mazuri zaidi tunakuletea hapo, uchambuzi ukiwa ni ndani zaidi, tunapiga story kwa kile kitu ambacho kipo, na pia tunaelezea kwa undani zaidi kwa vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo tuko na Love Me Again. Mimi swali ninalokuuliza ni kwamba hii series inaendelea ama hapa tulipofika sasa hivi bana ndio inakwenda kuwa finali, kwa sababu mambo yote tuliyotaka tuyafahamu ndio hivyo yametimia. Tunachotaka tukione tu ni kwamba Suzy akiingia gerezani, kwa maana sasa hivi anapelekwa gerezani, hapo katikati ataweza kutoroka au hatoweza kutoroka? Na kama akiweza kutoroka, hii movie itaishia wapi? Kwa sababu mimi naamini Suzy ni mtu mwenye akili sana tena sana, so kila kitu kinawezekana hapo. Ukishangaa hata akajiua asiende gerezani au akatoroka, kwa sababu Suzy bana ni mtu wa plan. Kwani akisema anaanguka kifafa hapo, nani ambaye atamzingua? Hakuna hata mmoja. Kiasi kitakachofuata ni kumpeleka hospitali, na huko wakati wanampeleka hospitali wakizubazuba, Suzy huyo mwendo, kwa sababu Suzy ana akili sana. So kwa wale ambao ndugu zangu tulikuwa tunamshabikia Suzy bana, poleni, lakini mimi niwahakikishie tu Suzy huyu inavyoonekana hapa moja kwa moja anaweza akatoroka, kwa sababu ni kirahisi sana wameweza kumkamata, na mimi ninavyoona anaenda kutoroka. Kama asipotoroka basi tunakuwa finally tumemaliza jambo letu, na dua zile ambazo watu wengi zaidi walikuwa wanamuombea mashabiki wa Sandra walikuwa wanaomba sana ziende kwake, basi itakuwa rasmi zimeweza kutimia. Sasa ni kipi kitajiri? Mimi nikwambia endelea kubaki nasi, kwa sababu muda unaofuata tutakuja kuzungumzia kwa kina zaidi kile ambacho kimetokea, na pia tutakuja kuona reaction ambayo ipo vipi, watafanikisha au watatoboa kwa hili jambo ambalo lipo tayari. Finally Suzy anaenda gerezani, kila alichokitafuta amekipata. Wanakuambia mwana kulifind mwana kuligeti, na kweli ameligeti. See you next time. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kunapoa zaidi na uwe familia kubwa ya Bongo Recap. Na pia kuna channel yangu hapo bana, inaitwa The Link, na pia kuna channel yangu hapo inaitwa Dudukan TV. Please sana naomba bonyeze neno. Hebu tuende kwenye comment section hapo, kisha ucomment watu wewe, mimi nitaitikia watu wowo, Suzy huyo kakamatwa. Shughuli ya Suzy bana imekwisha. Finally tulichokuwa tunakiomba kwa muda mrefu, mashabiki wa Sandra na wengi ambao walikuwa wanatamani zaidi Suzy aweze kupotezwa kabisa apelekwe gerezani, sasa ameambiwa anaenda kufia jela, anaenda kuozea jela. So unaona tayari kitu kama kinaelekea mwishoni, kwa sababu hakuna event yoyote ambayo inafuatia, sababu Suzy ameamua kufunguka kila kitu, kaeleza A to Z, kwa sababu Sandra alikuwa anaogopa kusema ukweli, kwa maana yeye ndo alikuwa anahusika kutolewa mimba na Sandra alikuwa anafahamu, lakini hakutaka kabisa kueleza kwa watu wengine. Sasa Suzy akaona ya nini mie, acha nitoe mzigo kwenye moyo wangu, nafsi nilizozimaliza inatosha. Kawafungukia watu kila kitu, na kibaya zaidi muda anafunguka polisi alikuwepo. Imagine hii. So mashabiki zake na Sandra, tunaenda kwenye comment basi jamani, na kabla ya kwenda kwenye comment, na kuomba sana please tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe and then tuende kwenye comment section hapo uniambie umeipokeaje taarifa ya Suzy kupelekwa gerezani. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee hapo utapata uchambuzi wa kina zaidi na tutaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali na story ambazo ziko kuhusiana na tamthilia hii. Leo tuko na Love Me Again episode ya 148, 149, na kuomba sana subscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa tayari bana, dua zetu tulizoomba kwa muda mrefu, najua wengi walikuwa ni Team Sandra, japo mimi nilikuwa Team Suzy. Kwa hiyo leo naumia sana kiukweli, kwa sababu Suzy ni miongoni mwa wanawake walikuwa na akili zaidi kwenye hii tamthilia kuliko wengine wote wale. Suzy jambo lake alikuwa akilifanya linatimia, japo ndo hivyo, za mwizi ni 40, sasa za mwizi zimeweza kufika. Lakini hii tamthilia unavyoona ni kweli inaenda kuisha ama kuna kitu kingine kitatokea ambacho kitasababisha moja kwa moja tamthilia irudi nyuma tena? Kwa sababu kama Suzy ndo anahusika kwa kila jambo, vipi kama Suzy wakiwa wanaondoka hapa akatoroka asifikishwe mahakamani ama polisi, hili jambo litaendelea ama vipi? Au kuna kitu kinatengenezwa hapa? Lakini kwa upande wako unavyoona hii tamthilia ndo inaenda kuwa mwishoni ama hii tamthilia unavyoona bado inaendelea sana? Kwa sababu baada ya hapa Suzy atakuja kutoroka na aanze kutafuta tena na movie iendelee. Au wewe unaonaje? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, tamthilia inakaribia kuisha ama bado kabisa ndio inaendelea? Sasa tukija kwenye engo ya kuisha, Tuzungumzie vitu kadhaa kwa sababu zile siri zote ambazo tulikuwa tunataka tufahamu kuhusiana na Suzy tumeshazifahamu. Na sasa kinachofuata ni nini? Ni Suzy kwenda gerezani kwa sababu hana tena la kufanya mtaani, tayari ameshamaliza mambo yake. Na nikizungumzia kuhusiana na swala la hii movie kutokuisha, tutazungumzia engo moja tu ya kumuhusu huyu mwenyewe Suzy mwenyewe kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa kitu kinachoendelea sasa hivi kimekuwa na mashaka zaidi kwamba vipi kama Suzy akitoroka ama Suzy akaamua kwenda mbali zaidi ya hapo alipo, movie itaendelea ama vipi? Lakini tayari finally dua zetu zimeweza kupokelewa. So kinachofuata, what next, ni kwamba Suzy anaenda gerezani. Bana mama mdogo alijitahidi sana. Hivi navuta picha kama mama mdogo angefariki mambo yangekuwaje? Kwa sababu kule Sandra aliweza kupigiwa simu na mama mdogo, aliweza kupiga simu na mama mdogo, na alipoweza kupigiwa simu na mama mdogo ndo akatoa taarifa polisi. Baada ya kutoa taarifa polisi, basi polisi walikuwepo pale pale. Na kibaya zaidi ni kwamba yeye alikuja kueleza kila kitu wakati akiwa anaongea na kina John, akiwa anawafokea pale nini, lakini hakujua kama kuna tatizo kubwa zaidi litakuja kumtokea kwa kile ambacho anakifanya. Baada ya hapo polisi wana mambo mengi sasa, wanadhani ni mapema tu, wakamnasa, wakamchukua, na sasa wamemwambia kabisa anaenda kuozea jela. Ni kweli ataozea jela ama itakuwaje? Tuendelee kufuatilia kwa sababu kuna mambo mengi zaidi yako hapa. Hadi sasa hivi Mr. Tano hajafahamu chochote kinachoendelea. Ameona tu mapolisi wamekuja hivi na hivi na hatujaonyeshwa reaction yake. Navuta picha sana kama ikitokea Mr. Tano akafahamu, na lazima afahamu kweli. Mr. Tano akifahamu kweli kwamba huyu dogo ndo anahusika kuweza kumaliza, yeye ndo anahusika kwa ugomvi wa familia ya Mr. Tano. Ile mimba ambayo alikuwa nayo haikuwa mimba ya John, bali ilikuwa ni mimba ya King. Hata yule mjukuu wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Sandra, yeye ndo alihusika kumuua. Navuta picha sana Mr. Tano atachukua reaction kwa huyu, yani atamfanya nini? Kama yule tu mwenzake Naomi nusu akanyagwe kila kitu avunjwe vunjwe. Je, huyu ambaye amemuulia mjukuu wake, imagine, na amesababisha kabisa Sandra kuweza kupitia maisha magumu sana tena sana, itakuwaje bana? Huko mambo ni mengi zaidi. Sasa cha ajabu ni kwamba bana Sandra anaenda gerezani, kwa Mr. Tano hataweza kufanya chochote, lakini ambacho anaweza kukifanya ni kwamba kufanya akae jela miaka yake yote, kama askari alivyosema, huyu ataozea jela, ataozea gerezani. Sasa swali la kujiuliza ni kweli ataozea gerezani ama kuna kitu kingine ambacho kipo hapa tofauti kabisa na vile ilivyo. Sasa Sandra anawaza kwa nini ameweza kufanya hivyo. John naye anashangaa kwa nini Suzy amekuwa na roho ya kikatili kwa namna hiyo. Hivi Suzy angekuwa dada yako, yani ndio ile unaambiwa Suzy anafurahisha kwa kuwa sio nani,